Subscribe Mwananchi Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Juni 11 mwaka 2020 ni siku ambayo waziri wa fedha na Mpango Dr. Philip Mpango atawasilisha bungeni bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2020 mwaka 2021.
Mwananchi Digital imefanya mahojiano na baadhi ya wananchi kutoka hapa nchini Tanzania. Nini matarajio yao kuhusiana na bajeti hiyo?
Katika maoni hayo wapo ambao wamegusia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mimi napendekeza katika bajeti hii itakayosomwa hivi karibuni, kipaumbele kipewe kwenye masuala ya afya, lakini hususan kwenye bajeti iliwepo kwenye dharura, kwa sababu tunaona kuna majanga yanatokea, alafu bila kuwa na dharura manake hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo bajeti ninayopendekeza mimi kipaumbele kiwe kwenye afya, lakini kwenye masuala ya dharura.
Wizara ya Afya, hii wizara ni muhimili kwa sisi binadamu wa Kitanganyika na Zanzibar. Vifaa, madawa, serikali ilalie sana kuleta vifaa, wataalamu, madawa kwa ajili ya tiba ama kinga kwa matukio ambayo yanayotarajia katika mwili wa binadamu.
Iongezewe bajeti kubwa kwa mwaka huu wa bajeti wa Wizara ya Afya, hususani sisi wakina mama tunapata changamoto sana upande wa uzazi, na pia matibabu yako juu sana kwa Watanzania kiujumla, kwa sababu kuna Watanzania wa hali ya chini, akiumwa yani kama anakuwa hana bima inakuwa ni changamoto sana. Naomba serikali iangalie hilo, hasa sisi wakina mama upande wa uzazi na watoto.
Kwamba kipaumbele lazima kiende kwenye bajeti ya Wizara ya Afya. Kwa sababu kwanza ukiangalia corona haijaisha, na sio tu corona, corona imekuja hivi karibuni, lakini tumekuwa tukihangaishwa na magonjwa mengi kama malaria imekuwa ikiua watoto wengi na kina mama. Kwa hiyo kwa ujumla bado napendekeza Wizara ya Afya inatakiwa iangalie kwa umakini na kwa karibu sana, na wakati bado tuna janga la corona tunaelekea pia kwenye uchaguzi. That means watu watakuwa wakikusanyika makundi mbalimbali wakati hatujajua status ya corona iko vipi.
Swala la afya limekuwa ni hafifu sana, japo Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli ameweza kuboresha kwa kiwango kikubwa, hospitali zimekuwa nyingi, lakini bado kunakuwa na upungufu wa dawa, inakuwa ni shida. Kwa mtu ukiandikiwa dawa mpaka unaambiwa nenda nje kwenye duka la madawa ukanunue dawa hii ili ndio uje utibiwe.
Bajeti Wizara ya Afya kwamba mgonjwa anapokwenda hospitali gharama zinakuwa kubwa kuliko kwenda hospitali ya pesa. Unaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Cha kushangaza gharama zile zikienda pale inapokuja kufikia mgonjwa yule, kwa lugha tulizozoea Mungu kampenda sana, basi gharama zile inabidi ulipe. Ukifanya mchezo basi hata maiti utanyimwa.
Kilimo ni uti wa mgongo, ni msemo ambao umezoeleka katika vinywa vya Watanzania wengi. Sekta hii pia wananchi wametoa maoni yao juu ya matarajio yao bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2020 mwaka 2021.
Kilimo ndo uti wa mgongo. Kilimo ndio sehemu kubwa ya maisha yetu sisi wanadamu, kwa sababu tunategemea kupanda na kuvuna, kupata chakula na kufanya biashara za mazao. Sasa tunaona kilimo kimedorora kwa njia kuu tatu. Kwanza, miundombinu yake ni mibovu. Unakuta kwamba uwezeshaji wa masoko, jinsi ya kuuza bidhaa. Kwa mfano, mkulima amelima, amepata mazao yake, anataka auze au asambaze, apeleke maeneo husika, afanye biashara, ule mlolongo au ule mtiririko wa kupeleka zile bidhaa unakuwa ni mgumu. Unakuta kodi anayotozwa ni kinyume na yale mapato au mavuno au yale mazao aliyokuwa nayo.
Mbali na wizara hizo, pia zipo wizara ambazo wananchi wametoa maoni yao katika bajeti kuu ya serikali mwaka 2020 mwaka 2021.
Ni Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na haya ndiyo maoni ya Watanzania.
Ningependekeza iongezewe bajeti ni Wizara ya Ujenzi, hasa hasa hii taasisi ya serikali ya TARURA, ili iweze kutengeneza barabara za nje kidogo ya mji, kwa sababu ukiangalia miji inayokuwa population ya watu imeongezeka, magari pia yameongezeka, kwa hiyo mjini jamu imekuwa kubwa. Kwa hiyo TARURA wakiwezeshwa wakaongezewa bajeti, watafungua baadhi ya barabara huko nje ya mji ambazo zitakuwa zinatumika kupunguza jamu ya magari kwenye hii miji ambayo inakuwa.
Miundombinu ni sekta muhimu sana kwa sababu kwanza linaongeza kipato kikubwa kwa wananchi pamoja na ajira kwa vijana kama sisi. Tukiangalia miradi aliyoanzisha rais wetu ambayo ipo ndani ya sekta ya miundombinu, tumeona wenzetu wamepata kazi kupitia makampuni tofauti tofauti, vijana wengi wamepata kazi. Ina maana serikali kama itaongeza budget katika sekta hizi mbili, tunaweza vijana tukapata ajira kwa kiasi kikubwa.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni miongoni mwa wizara ambazo wananchi wamegusia katika maoni yao, wakiomba bajeti itazame wizara hii, kwani ndiyo wizara ambayo inatoa wataalam wanaokwenda katika wizara mbalimbali.
Sekta ya elimu ingeongezwa. Sekta hii imesimama katika bajeti nzuri. Ilikuwa haina haja ya kuendelea watoto wetu wa form 1, form 2, form 3 na form 4. Sekta ingekuwa iko vizuri, tungeweza kugairisha mpaka tukafikia mwakani mwezi wa kwanza tukaanza tena upya. Kwa mfano yule wa kwanza wa form 1 angerudi form 1, form 2 angerudi form 2, kutokana na sekta ina kipato kikubwa na imeongezewa bajeti.
Hayo ndiyo maoni ya Watanzania kuhusiana na bajeti ya mwaka 2020 mwaka 2021. Lakini pia wewe mtazamaji wa Mwananchi Digital unaweza kutoa maoni yao kupitia channel hii ya Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.